Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala rasulillah. Hamdan li rabbin qad khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatihi fathan tam, wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, mwanadamu kila akikaa afaa awe ni mwenye kuzikumbuka kila neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Akishazikumbuka neema kama hizo, akaye akimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambalo kwamba amemneemesha. Na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwanadamu akimwambia, la in shakartum la azidannakum, mkizishukuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala basi mtazidishiwa zile neema, na mkizikufuru zile neema, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema adhabu yake ni kali. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mawili ambayo yakimpata mwanadamu, mambo hayo yatamfanya aikose ladha ya maisha ambayo kwamba yuko nayo. Mambo mawili hayo yakimpata mwanadamu yatamfanya aione dunia imemkalia vibaya. Jambo la kwanza, huzni, ambayo huzni ni sifa au ni jambo kila mmoja humpata kulingana na maisha namna yalivyo kwake, humpata hili jambo, kwa sababu maisha hayakutengenezwa kwamba yawe ni furaha daima, na pia maisha hayakutengenezwa kwamba yawe ni huzni daima. Lakini huzni ni jambo mtu humpata katika maisha, ambayo ni sifa yamkosesha mwanadamu ladha ya maisha aliyonayo. Na huzni ni katika mambo ambayo yaweza kukufikisha ukakosa mpaka nuru ya macho. Saidna Yaqub alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, baada ya mengi kumtokea, Yusuf katupwa kisimani, kachukuliwa na msafara, kaingizwa katika ardhi za Misri, kanunuliwa. Tuambiwa katika ile historia ya Nabii Yusuf kwamba wabiyadhat ainahu min alhuzni, macho yake Saidina Yaqub yaliingia upofu, yakaikosa nuru yake kwa wingi wa kuhuzunika. Ibiyadhat, yale macho yakawa meupe kabisa, ikawa hana nuru ya kuona. Kilichompelekea kuikosa nuru ya kuona, ule wingi wa kuhuzunika kuwakosa wanawe. Kwa hiyo huzni ni jambo ambalo kwamba lina madhara na ni jambo ambalo kwamba lamkosesha mtu ladha ya maisha aliyonayo. Jambo la kwanza. Kisha jambo la pili, khaufu. Khaufu nayo pia ni jambo ambalo lamkosesha mtu ladha ya maisha yake, akiwa na uoga. Kila jambo ambalo kwamba ataka kulifanya akalitilia uoga, hawezi kufanikiwa, hawezi kuipata furaha, kwa sababu ana khaufu katika moyo.
Kwa hiyo sifa mbili hizi, ndugu zangu Waislamu, ni sifa ambazo zikimpata mtu zamgeuza kutoka kwenye hali yake ya kawaida, zamfikisha katika hali nyingine ambazo kwamba si hali za kawaida. Akawa kukicha yeye labda ameweka tama, kukicha yeye labda haongei na watu, kila wakati akawa yeye haonekani katika hali za kawaida, kwa sababu amekumbwa na mambo mawili: amekumbwa na khaufu, amekumbwa na huzni. Kwa sifa hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim ametaja sifa za watu wengi na akataja mambo mengi kutuhimiza kuyafanya mambo hayo, kisha akatwambia kwa mambo hayo au mwenye kuyafanya hayo hatopata huzni wala hatopata khaufu. Ndani ya Al-Qur'anul Karim ziko aya 11 ambazo aya hizi zimezungumza mengi. Miongoni mwa waliyozungumza zimesema ya kwamba wenye mambo hayo yaliyotajwa katika aya hizo hawana khaufu wala hawana huzni. Ikiwa hatuihitaji huzni katika maisha, na kila mmoja haitaki huzni, ikiwa katika maisha khaufu hatuitaki, basi yapo mambo ambayo tukiyafanya au tukijipamba nayo mambo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuepusha na huzni na atatuepusha na jambo linaloitwa khaufu. Niseme ya kwamba man humul ladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ni kina nani ambao kwamba hao hawana khaufu wala hawana huzni? Kila mmoja ana huzni kwa mambo yanavyomkuta. Kuna mmoja ana huzni labda hana kazi, kuna mmoja hana huzni namna watoto wanavyomsumbua, kuna mwingine hana huzni labda mke amemtatiza, kuna mwingine ana huzni hajapata huyo wa kukaa naye. Kila mmoja ana huzni kulingana na maisha yake namna yalivyompeleka au yanavyompeleka. Basi kuna watu ambao kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa watu hawana khaufu wala hawana huzni. Kina nani hao? Tujiangalie na tujihesabu. Hal anta min alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun? Mjiulize mimi na ujiulize wewe ndugu yangu Muislamu, je, wewe ni katika hao ambao kwamba hawana khaufu wala hawana huzni? Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, faman tabi'a hudaya, yoyote mwenye kufuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sifa ya kwanza, ittiba'ul huda. Ukishafuata uongofu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umefuata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala asema la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yoyote mwenye kufuata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana khauf wala hana huzni. Akasema katika aya nyingine, faman amana billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaiamini na siku ya mwisho, wa amila salihan, kisha mbali na kumwamini Mola, mbali na kuiamini siku ya mwisho, akafanya matendo mema, huyu naye twaambiwa, au wenye sifa hao nao twaambiwa ya kwamba falahum ajruhum inda rabbihim, hao wana malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hawana khaufu juu yao wala sio wenye kuhuzunika. Mola akasema katika aya ya tatu, bala man aslama wajhahu lillah, kwani yule ambaye kwamba ameisalimisha dhati yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, na ilhali yeye ni mwenye kuwa na ihsan, falahu ajruhu inda rabbih, mtu huyo Ambaye kwamba ameisalimisha dhati yake, nafsi yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila jambo lake akalisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akawa na ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ukawa na zile sifa za al-ihsan. Huyu tuambiwa pia naye ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mola mwisho wa aya akasema wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hawana khauf wala hawana huzni. Akasema katika aya 4, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao kwamba wanazitoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuzitoa mali na kitu kibaya leo, ukizungumza kuhusu kutoa, mwenye nacho huona umwambia yeye siku zote. Ukianza kuzungumza kwamba Waislamu hawatoi, hawapeani, hawatoi chao, kila aliyekuwa nacho ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia dunia yake, yeye huona haya maneno yuanambia mimi huyu bwana, na lau ingelikuwa sina asingeliyasema. Lakini Mwenyezi Mungu ndiyo anayetuambia alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao kwamba wanazipeana mali zao, wanazitoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha thumma la yutbi'una ma anfaqu, kisha hawakufuatisha kile walichokipeana, mannan wala adha, hawakusimulia kwa walichokitoa wala hawakupeana udhia kwa waliyempa. Sio umepeana kisha ukawa simulia, bwana fulani mmemuona ile kanzu aliyoivaa Jumaa ya leo, mimi ndo nilompa. Mmemuona ile kofia aliyoivaa siku ya harusi yake, nilimpa mimi. Basi ikawa ni masimulizi, mali zako ulizozipeana ikawa kila mmoja ajua mahali zilipokwenda. Au maudhi, husimulii lakini una maudhi. Ala sabili almithal, ambao ni sifa vijana tuko nayo. Kumetokea shughuli, kumwambia bwana, nguo zangu chafu, lakini nisaidie na nguo yako moja nivae. Akachukua nguo, labda shati na suruale, kama ni mvaaji wa mashati na masuruale, au akachukua kanzu akakupa. Sasa uko naye katika shughuli, ukikaa mahali, bwana kanzu yangu bwana, bwana nguo yangu bwana, wala chakula, kanzu yangu bwana. Basi umma mzima watajua kwamba yule bwana ile nguo amekopeshwa. La yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, hawatu hupeana, lakini mbali na kupeana hawasimulii wala hawaudhi wale waliowapa mali zao. Laith ibn Sa'ad alikuja bibi mmoja, huyu bwana kazi yake alikuwa anauza asali. Kija akamwambia naomba asali, na yule bibi anaona magudulia ya asali yamejaa pale, au mapipa au mitungi, lakini asali ipo. Laith akamwambia sina asali. Huna? Na naziona. Bibi akatosheka na majibu kwamba hana, kaondoka. Wakati yuenda zake, Laith akamtuma mfanyikazi wake, akamwambia mfuate huyu mama uangalie location ya nyumba yake, mahali anapokaa. Akamfuata, akamjua anaishi sehemu fulani. Kisha akaja akamwambia huyu bibi akaa sehemu fulani. Akamwambia chukua lile pipa au ule mtungi mzima mpelekee. Akamwambia Laith, huyu amekuja yuomba jur'atu asal, amekuja omba tama tu kiasi kidogo sana. Umemwambia hakuna, leo wampa pipa zima. Mwambia naam. Yeye huyu amekuja kuomba kwa kiasi cha uweza wake, na mimi nami nampa kwa kiasi cha uweza wangu, ambao hapa tuko wengi twaweza tukapakosa hapa. Mtu amekuja msaidie na shilingi 100, wallahi sina shilingi 100, wallahi wa billahi sina, na ukamfungulia na pochi, akiangalia alfu zimepangana mpya mpya, waona sina 100, wallahi si waona, ukampekulia na kumuonesha zile alfu alfu, sina 100, na ukalikunja pochi lako ukatia mfukoni ukaenda zako. Taban kweli 100 huna, lakini unao uwezo wa alfu, mpe. Unao uwezo wa 2000, mpe. Mungu awajazi kheri wale watu ambao kwamba wakiombwa huuliza za kutosha.
Wako watu kama hao, waweza kuwaomba kitu akwambia 5,000 za kutosha, au ndhiki ya leo na kesho. Sema, usione haya. Mungu awajazi kheri watu kama hawa. Au wale watu ambao kwamba ukiwatumia message nina shida kadhaa na kadhaa, haijibu hiyo message, anaikidhi kwamba kwanza hiyo haja. Huoni kwamba amekureply kwamba nitakutumia. Ile kuiona waona message delivered, waona tayari message ya M-Pesa. Hawa watu Mungu awajazi kheri sana. Basi alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao kwamba hutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha wasifuatilie kile walichokipeana kwa maudhi au kwa kusimulia. Lahum ajruhum inda rabbihim, Mola asema wana ujira wao mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawa pia ni watu ambao kwamba hawana khauf wala hawana huzni. Ndio mwenye kusema akasema, lau yule mwenye kutoa angelijua utukufu wa anachokipeana na utukufu wa mwenye kutoa, basi yule mwenye kutoa angelikuwa na furaha zaidi kuliko yule aliyepewa. Lakini kinyume, aliyepewa huwa na furaha, sio? Umemuomba mtu mkopo, naomba 10,000 nitakulipa mwisho wa mwezi, ukaona message ya M-Pesa amekutumia 10,000 na za kutolea, kisha akakupiga kwambia, bwana, si mkopo huo, nimekupa tu. Hawa watu ni wachache sana katika ulimwengu au katika familia au katika jamii au katika mtaa. Na ukimpata mtu kama huyo, mjenge, mshike vizuri, sio kwa kumtumia, bali akujue kwamba wewe pia kuna siku aweza kuhitajia msaada kwako, umsaidie kama anavyokusaidia. Lahum ajruhum inda rabbihim, wenye sifa hizo wana ujira mkubwa mbele ya Mola wao. Kisha Mwenyezi Mungu akasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Aya 5 Mola akasema alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahar, wale ambao kwamba huzitoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alania, hupeana kwa siri, hupeana kwa waziwazi. Na sadaka mzuri ni ile ambayo kwamba ni mtu tumeambiwa katika wale wa sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, kuna watu aina saba Mola atawafunika na kivuli chake siku ya Kiyama. Akasema ni mtu ambaye kwamba ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto haukutambua. Pia tuweza kusema ni yule mume ambaye kwamba amepeana kwenye familia ya mkewe na mkewe asijue kwamba amepeana kwa familia yake. Sio familia kina mke imekuomba, umeona message au simu, mama mkwe amekupigia, baba naomba kadhaa na kadhaa, ukamsaidia. Baada ya muda mchache, katika fujo za kifamilia zako na mke wako, we hunisikizi bwana, na mamako juzi nimemtumia 5,000, huna hata shukrani. Umebatilisha ile sadaka yako ulioipeana. Sirran wa alania, amepeana kwa siri, kisha akuna kupeana pia kwa dhahiri. Yote haya falahum ajruhum inda rabbihim, wenye kufanya shughuli hizo wana ujira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hawana khauf wala hawana huzni. Mola katika aya 6 akasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakafanya matendo mema, wa aqamu salata, wakazisimamisha sala, wa atau zaka, na wakapeana zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, watu hao wana ujira mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Pia hawa ni watu ambao kwamba hawana khauf wala hawana huzni. Aya 8 Mwenyezi Mungu akasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, msiwadhanie wale ambao kwamba wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiwadhanie, msizivute fikra. Fikra gani? Amwata, mkasema kwamba hawa watu washakufa ni wafu. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali hawa watu wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Msiwadhanie kwamba wamekufa. Kila ambaye kwamba amekufa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, msimdhanie huyo ni mfu, bali yuko hai mbele ya Mola wake. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, ni wenye kufurahia zile ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa katika fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, Wanafurahia pia pamoja na wale ambao kwamba hawakukutana nao katika maisha yao, min khalfihim, nyuma zao, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Pia hao ni watu ambao kwamba hawana khaufu kwao wala hawana huzni. Aya ya 8 Mola akasema faman amana wa aslah, yoyote mwenye kuwa na iman na akafanya matendo mema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Pia hawa wana sifa ya kuwa hawana khauf wala hawana huzni. Aya ya 9 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia famanittaqa, yoyote mwenye kujipamba na sifa ya taqwa wa aslaha, na akafanya matendo mema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sifa ya taqwa na islah, kutengeza, kufanya mambo mazuri, huyu pia naye ni katika lile kundi la watu ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khauf wala hawana huzni. Kisha aya ya 10 na ya 11 Mwenyezi Mungu atuambia kwenye aya 10, ala inna awliya Allah, jueni kwamba wale mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khaufu juu lao wala sio wenye kuhuzunika. Awliyaullah. Kisha aya ya mwisho ya 11 Mola akasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakawa na istiqama. Istiqama ni kuwa na msimamo katika maamuzi uliyoyachukua. Umeamua mimi ni Muislamu, qul amantu billahi thumma istaqim, nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na iman, kuwa na istiqama, uwe imara katika imani ambayo kwamba umeiamua kuiamini. Mola wangu ndiye muweza wa kila kitu, basi awe ni muweza wa kila kitu katika kila hali. Waambie bwana fulani mzungu alikuwa na mbwa wake. Siku ule mbwa alipokufa, akaalika watu wakamfanyia khitma, na watu wakaja, sababu wenye njaa wako wengi, au tunaweza kusema pia wenye njaa tuko wengi. Wakahudhuria kwenye khitma ya mbwa, na chakula kilikuwa kingi sana. Walikula waliokula na wakabeba waliobeba. Sheikhul Balad, au tutasema ni qadhul balad, kiongozi shekhe mkuu wa ule mji, akazipata habari kwamba yule bwana mzungu amefiliwa na mbwa na amemfanyia khitma, na watu wamekwenda wamehudhuria. Shekhe akatoka na hasira zake zote. Kwa nini? Akaenda, bwana, madhambi kufanya hivi. Yule mzungu alimshika mkono yule bwana akamwambia, njoo, mbwa wangu aliniachia usia kabla hajakufa. Huyu mbwa alikuwa na insurance, kwa nikimwezekea mali yake, nikimwekea nikimwekea nikimwekea, simuone hivi, huyu ana NHIF, ana NSSF, ana kila kitu nimemwekea huyu mbwa. Lakini katika mali yake aliyoiacha amenipa usia, akanambia nusu yake ni mpe kadhi wa mji. Sasa wewe pinga, lakini unajua kuna haki yako itapotea. Akamwambia marehemu ndo amesema hivyo. Sasa hivi alikuwa ni mbwa. Ghafla alipokuja kuambiwa kwamba kuna nusu ya mali ya mbwa, akasema marehemu ndo amesema hivi. Alikuwa bado kidogo tu aseme Allahumma fillahu warhamhu waskinhu fil janna. Istiqama imekosekana. Amekiamini alichokiamini, lakini hana istiqama nacho. Sasa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, sio tu kusema, lakini istiqama, ukawa umeamua kikweli kile ulichokiamulia. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yoyote mwenye istiqama na akawa na iman, huyu pia naye ni katika watu ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khauf wala hawana huzni. Ndugu zangu Waislamu, aya 11, kila aya Mola Subhanahu wa Ta'ala amezieleza alivyozieleza. Walio katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuwa na iman, wenye kuwa na taqwa, wenye kuwa na istiqama, auliyaullah. Hawa wote ni watu Mwenyezi Mungu kuna aliwaambia kwamba lahum ajruhum inda rabbihim, kwanza wana ujira, kisha la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana khaufu, hawana huzni. Kuna aya takriban 3 au 4 Mola Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusema faman amana, Alladhina amanu, waliokuwa na iman. Iman ni kitu kizuri sana ndugu zangu. Ukitokuwa na iman, idha al-imanu dal fala amana fihi. Mmoja katika wenye kusema neno ya hikma alisema, ikiwa iman imepotea hata amani pia hutoweka. Yoyote ambaye kwamba yuwaihimiza iman, yuwaihimiza amani, utulivu na salama, huyu ni mtu ambaye kwamba ana sifa za iman. Na ndiyo usia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotuhusia, kila tukitaka kufanya jambo letu tuangalie kwanza imani ya dini. Imani iwepo mbele. Kulikuwa na kabila tu, kabila Mongolia. Kabila hili lilikuwa likiitakidi kwamba Waislamu ni nuksi. Itikadi yao yasema kwamba Waislamu ni nuksi. Mfalme wa kabila hilo siku moja akawa anakwenda zake mawindoni, anakwenda zake kuwinda. Akifika njiani akakutana na Muislamu, asema siku yangu imekuwa mbaya leo, naenda kuwinda nimekutana na huyu Muislamu, Muislamu ambaye kwetu sisi ni ukorofi, nuksi. Na ule aliyemkuta Muislamu yajua itikadi ya ile kabila, akamwambia njoo, wewe itakidi kwamba sisi ni nuksi, lakini wewe hujajua iman, hujajua iman. Akamwambia naam. Na mfalme wazungumza naye, asema hebu nieleze iman. Akamueleza iman, akamueleza mpaka ile iman ikamwathiri yule mfalme. Akasema kwa sasa sina la kukusaidia, lakini hii iman ambayo kwamba umenieleza, naomba uje unieleze mbele ya wafuasi wangu. Ikenda yule mfalme akamwachia usia mwanawe karibu yuafa, akamwambia kuna siku nilionana na Muislamu mimi akanieleza iman na iliniathiri hiyo iman. Endapo siku atakuja kukueleza hiyo iman, muamini na umuelewe. Mfalme akafa, akabakia mwanawe. Yule bwana naye pia kule akamweleza mwanawe kwamba kuna siku nilitoka mimi nenda zangu nikamuona mfalme wa kabila la Mongolia. Itikadi yao wakimuona Muislamu huwa ni nuksi, ni ukorofi. Nikamueleza iman mfalme. Basi mimi mwanangu naona niko mwisho wa maisha, hii kazi ifanye, fanye siku uende kwa mfalme ukaeleze iman ni nini kwao. Mtoto wa mfalme, mtoto wa huyu bwana akakaa, kija akisikia mfalme amekufa, babake amekufa, kule mtoto wa mfalme akachukua uongozi. Akaenda siku hiyo sasa ataka kueleza hii iman, aingie katika kasri. Ataingiaje? Akaotia kasri, akajua hapa ndipo anapokaa mfalme, akaanza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Wale kabila adhana kwao ndio ukorofi mkubwa hata kuliko hao Waislamu wenyewe. Wakamsikia yuadhini, wakamshika, kaenda naye mpaka kwa mfalme. Huyu bwana yuadhini na itikadi yetu kwa hawa ni ukorofi na nuksi. Mfalme akamuuliza, wewe ni nani? Anasema mimi ni mtoto wa mtu fulani. Kuna siku babako alimuona babangu akamueleza ladha ya iman na akamueleza umuhimu wa iman, na akachukua ahadi kwamba babangu aje aeleze iman mbele zako na wafuasi wako, lakini babangu amefariki, ameniachia huo usia. Akamwambia naam, hata babangu aliniachia usia kwamba ukija nikusikilize, sema nieleze iman. Akamueleza iman, kabila zima la Mongolia likaslimu kwa kuelezwa maana na uhakika wa iman. Sababu iman ndiyo kitu muhimu sana. Kitu usichokiamini hata ukakifanya huna ujira, lakini kitu unachokiamini na usipokifanya walipo kwa ile imani ambayo kwamba uko nayo. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kuna watu wametendeshwa nguvu kufanya mambo, lakini kwamba wamelazimishwa kufanya yale mambo, Mwenyezi Mungu hawalipi kwa kufanya kile kitendo cha haramu kwa kuwa wamelazimishwa, anawalipa kwa ile imani yao kwamba iko imara. Ndio Mtume alituhusia sana katika hata kuchagua wake tuangalie imani. Saidna Umar alipokuwa anazunguka usiku, akapitia mahali nyumbani, anamsikia mama anamwamsha binti yake, amwambia ya bintaha, binti yangu amka, ambiti labana bilma, yachanganye maziwa na maji tupate maziwa mengi.
Laqad infalaqa alfajru, alfajiri tayari ishapasuka, twende zetu sokoni mapema. Yule binti amwambie mamake, mama, awama sami'ti qawla amiri almu'minin, kwani mamangu hukusikia amirul mu'minin akisema naha an yushaba labanu bilma, amekataza maziwa yasichanganywe na maji. Mama anamwambia fa aina amirul mu'minina bainana, huyu amirul mu'minin yuko wapi hapa? Binti amwambia mamake, ikiwa amirul mu'minin hayupo, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Ikiwa amir hatuoni, basi Mwenyezi Mungu anatuona. Binti alikuwa na imani. Saidna Umar ile nyumba akaiwekea alama, akaenda zake mpaka nyumbani. Akifika akawakusanya wanawe wote, akamwambia jamani, nani kati yenu atakwenda kuposa yule binti wa mama muuza maziwa? Watu wakashangaa, asubuhi habari zimekuja za watu kwenda kuposa. Kila mmoja akawa anaendelea kurudi rudi nyuma. Akamwambia ikiwa hamna haja nitakwenda mimi. Mwanawe Asim akanyanyua mkono, mimi nitakwenda. Asim akaenda, akamwambia nenda, ukimwona hajaposwa mpose umuoe. Akaenda Asim akajulia kwamba msichana yule hajaposwa, akamposa akamuoa. Huyu bwana na huyu bibi, Asim na huyu binti, wakamzaa mtoto wa kike, wakamuita Ummu Asim. Ummu Asim akaja akaolewa na bwana aitwa Abdul Aziz. Abdul Aziz na Ummu Asim wakaja wakamzaa mtoto wakamuita Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz anakuja kuwa mtawala baada ya khilafa zile nne kupita na kupita, labda kina Muawiya mbele, anakuja kushika yeye utawala, anaondosha ufukara katika miji, mali zikawa zinapelekwa kwa wanaostahiki, zachukuliwa kwa wanaofaa kuchukuliwa kwao. Ikafikia mahali ikawa kila aliyoko mtaani ni mwenye kupeana zaka, si mwenye kuchukua. Mali zile zikawa zahifadhiwa, vijana ambao kwamba hawana uwezo wa kuoa, zikawa zile mali huchukuliwa wakapeana wale vijana kwenda kukidhi haja zao za ndoa. Mtawala huyu, nyumba imetengenezwa wapi? Kwa mama alokuwa na iman, mwenye kuweza kumedhea mamake kwamba hili jambo usilifanye, tumekatazwa, na aliyetukataza akiwa hayupo, basi yule aliyemwambia yeye atukataze anatuona ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iman. Sisi leo hatuangalii iman, tuangalia faqi'ul launuha tasurru nadhirin, rangi yake mzuri, akionekana kila mmoja. Umeoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ajifakhiri na wewe siku ya Kiyama. Hukuoa ili watu wakusifu, lakini unapokuja kumweka mkeo katika mahali pa kwamba kila mmoja akusifu kwamba una mke mzuri, si lengo la ndoa wala silo hitajio la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilotuhitajia sisi tuoe. Lakini tukiangalia imani wakati twaoa, twaweza tukazitengeneza ndoa zetu, twaweza tukatengeneza mitaa yetu, kwa sababu mwanamke anapokuja kuimarishwa imani yake kikweli, wallahi, kama huswali utaswali, kama hufungi utafunga, kama huvai nguo za heshima utavaa, lakini toka na swala zako na funga zako na kila aina ya ibada ulizokuwa nazo, nenda kamuoe mwanamke yule Mtume alomtaja kwamba ogopeni ukijani wa jaani. Mtume alisema ogopeni sana na ule ukijani wa jaani. Masahaba wakauliza ukijani wa jaani ni upi? Akasema naam, imra'atun almar'atu alhasna, ni mwanamke mzuri sana, ukimwangalia kila mmoja amtamani na yuampenda, lakini fi mambiti sui, mahali alipotoka ni pachafu. Huyu binti ule kuja kumuoa kwamba sura zake ukawa waziabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ikawa hutoki mpaka useme, hufanyi jambo lolote mpaka uombe ruhusa kwake. Ukiombwa pesa kwenu mpaka umwambie mkeo apitishe huo mswada ndiyo pesa itoke. Huyo atakuosha swala zako, utakuwa huswali, funga zako utaziacha, kila ibada ulizokuwa nazo utaziacha, kwa sababu ulichokiangalia sicho ambacho kwamba dini imekwambia angalia. Basi imani imetajwa sana katika hizi aya kwamba ni miongoni mwa sifa ambao kwamba watajipamba na sifa ya iman, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na khaufu Wala hawatakuwa na huzni. Allahumma ij'alna alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa salli allahumma ala khair khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.